Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Alhaji Sheikh Musa Kalwanyi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kama kwa hakika namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia leo kuzungumza nanyi. Ama ndugu waandishi wa habari, sina maelezo mengi ya kuzungumza, lakini kubwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kubwa katika taifa hili, na ushahidi ni pale ambapo kila mbunge, kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya anaposimama lazima aeleze kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya yake, katika jimbo lake, katika mkoa wake. Lakini sisi tumepata bahati, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kushiriki ziara ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mama Tanzania, alioifanya hapa mkoani Mwanza na kanda ya Ziwa, pale alipokuja akaenda Simiyu, lakini pia akarudi Mwanza. Tukawa kwenye kuzindua daraja la Busisi la Kigongo Feri. Daraja lile alhamdulillah litafanya kazi kubwa ya kutuunganisha, si wa Tanzania tu, hata mataifa jirani kama vile Burundi, Rwanda na Kongo na kwingineko. Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunampongeza sana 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 mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini si hivyo tu, mmeona amezindua kituo cha maji pale katika wilaya yetu ya Nyamagana, wilaya Kongwe. Kazi kubwa amefanya. Kulikuwa kuna shida ya maji, lakini kupitia wizara yake ya maji, yule bwana mdogo Juma Aweso amefanya kazi nzuri, tunampongeza naye kwa kusimama vizuri katika wizara hiyo ya maji. Tumeshiriki Jumuiya ya Maridhiano kuona yote haya yaliyofanywa. Lakini si hivyo tu, amekwenda Bulabo kule, tumeshiriki. Kwa kweli kazi za Mheshimiwa Samia ni kazi nzuri, ni nzuri. Tuna kila sababu wa Tanzania kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumthibitisha Daktari Samia Suluhu Hassan katika nafasi yake ya urais ifikapo 2025. Ama kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ninawaomba viongozi wa dini na hasa Jumuiya ya Maridhiano katika wilaya zetu zote za mkoa wa Mwanza kuendelea kuiombea nchi yetu amani. Haya mafanikio yanayofanywa na Mheshimiwa mama yetu, Mama Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa sababu ya amani. Amani ni kitu muhimu, kama hakuna amani hakuna maisha. Kwa hivyo basi nawaomba viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano, wenye viti wa wilaya na timu zao, wenye viti wa kata, kuendelea kuiombea nchi yetu amani. Lakini niwaambie Watanzania na hasa mkoa wa Mwanza, wajitokeze kupiga kura toka ngazi ya diwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Lakini wajitokeze kwenye jambo gani? Jambo muhimu ambalo katiba imeainisha kwamba ni haki ya Watanzania kupiga kura. Tunaenda kumchagua nani? Tukawachague viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Tukawachague viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Watu wanaweza wasinielewi kwamba tukachague viongozi wenye hofu ya Mungu. Wakiwa na hofu ya Mungu wataweza kusaidia kulinda amani ya nchi yetu.
Kwa majina naitwa Maisara Mayanja, ni mhasibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza. Tunampongeza sana Rais Samia kwa ziara aliyoifanya hapa mkoani. Nikiwa kama mama, kwa kweli nafurahia ujio wake na kazi yake inaonekana kwa kina mama. Jinsi vile alivyoahidi na ndivyo alivyotekeleza. Tunamshukuru sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwenye macho haambiwi tazama. Kwa kweli ni miradi mingi aliyoifanya na inaonekana. Tunamshukuru sana mama, Mungu azidi kumbariki. Katika uchaguzi tunaenda kufanya, na waasa wa Tanzania wenzangu, tuwe na amani. Tunazisikia nchi za nje watu wanavyopigana, wanavyouana.
Mtu ambaye anabeza ni yule ambaye hajawahi kushuhudia vita. Tunaomba amani itulie, kila kitu kitaenda sawasawa jinsi kilivyopangwa. Huyu mama kajipanga vizuri na serikali yetu ni sikivu na ina amani. Tuache vurugu, tutulie, tuelekeze kile tunachokifanya, na waliojitokeza wamejitokeza, na nashukuru alhamdulillah kina mama na wenyewe wamejitokeza kwa wingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu tukajitokeza tarehe 20 ile mwezi wa 10 ni kwenda na kutiki na kurudi nyumbani.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Askofu Josephat Robert Magumba, natoka huduma inaitwa Holy Ghost Revival yenye makao yake makuu Igoma, kata ya Igoma, wilaya ya Nyamagana. Lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza. Lakini kwa neema ya Mungu pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa katika mkoa wetu wa Mwanza. Siku ya leo watazamaji na wale wanaotusikiliza, nimekuja tu hapa kwa mambo machache ambayo ningependa kuyazungumza, hasa kutokana na ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye imemalizika katika kanda yetu ya Ziwa. Tumekuwa na wakati mzuri sana, alianzia Simiyu, lakini alikuja hapa Mwanza akawa na siku tatu za kuzindua miradi mbalimbali. Moja ya miradi ya mizuri kabisa ambayo imezinduliwa katika mkoa wa Mwanza ni daraja la JPM Magufuli lililoko pale Kigongo Busisi. Kwa kweli daraja hili limekuwa ni chachu kubwa ya maendeleo. Mimi mwenyewe nilikuwepo siku ya uzinduzi na nilifurahi sana kwa sababu tuliona kila mmoja alikuwa amejaa furaha. Moja ya changamoto kubwa zilizokuwepo hapa Mwanza ni kuhusu kuvuka pale kwa kutumia feri. Mtu alikuwa anaweza kukaa pale masaa matatu, manne, anasubiria usafiri avuke. Lakini baada ya daraja kuzinduliwa, sasa fursa nyingi zimefunguka. Moja ni kwamba sasa watu watawahi kwa wakati kufanya majukumu yao. Mtu anaenda Geita, anaenda Bukoba, anaenda Kigoma, anaenda popote katika mikoa ya kanda ya Ziwa, hata achukua muda mrefu. Lakini pia ni daraja ambalo linajumuisha nchi za Kongo, Burundi pamoja na Rwanda. Kwa moja kwa moja fursa sasa zimefunguka zaidi, kwa sababu mtu atachukua muda mrefu kuvuka hilo daraja. Lakini pia tunaona uchumi utaongezeka, watu watafanya kazi kwa wakati bila kuchelewa, kwa fursa zitaongezeka na uchumi utakuwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo yeye amekuwa chachu ya hilo daraja kulifungua, lakini pia kulijenga. Tulipewa takwimu kwamba Mheshimiwa Magufuli alipokuwa anafariki aliacha kabisa liko 25%. Hasa 25% ukiangalia huyu mama angeweza kuliacha. Wanasema wataalamu kwamba jambo lolote lisilokuwa na 50% kulitelekeza ni kazi nyepesi sana. Lakini mama alipokuja kutaka kutelekeza ile daraja, amehakikisha ameweka pesa nyingi pale za serikali kupitia mkono wake, na hatimaye daraja limeisha, limezinduliwa. Tunampongeza sana mama huyu. Watu wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huyu mama anafanya kazi kubwa kwa kweli. Na kwenye historia ya taifa letu hatukuwahi kuwa na rais mwanamke. Hata wakati amekuja, kumbuka huyu mama ameipokea nchi wakati ambapo kwenye wakati mgumu. Kwanza amefiwa na mtangulizi wake. Amefariki tu, hakuna maandalizi, maana kifo hakiji kwa taarifa. Lakini mama akasimama, akaipokea nchi na akasema kama mwanamke, na amepambana kwa kadri alivyoweza kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Miradi yote ya mtangulizi wake John Pombe Magufuli hayo hajaacha hata mmoja. Redi inajengwa, miradi ya maji ambayo ilikuwepo mama akakamilisha. Tunamshukuru sana. Mimi nichukue tu nafasi kama katibu wa Jumuiya ya Maridhiano kumpongeza sana sana. Na sisi kazi ya viongozi wa dini pia ni kuomba, kuomba, kupongeza na pia kushauri pale panapohitajika kushauri. Kwa hiyo mimi nampongeza sana mama huyu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Bado ametoka pale kuzindua ile daraja, amekuja kwenye mradi wa Butimba pale Nyamagana. Mradi ambao kwa kweli ulikuwa wa mabilioni ya pesa, trilioni, mabilioni ya bilioni 70 zimeenda pale. Sasa bilioni 70 sio mchezo. Mama ametoa hiyo pesa mpaka mradi umekamilika. Wilaya Nyamagana ilikuwa na changamoto kubwa. Akina mama walikuwa wanajitwika ndoo. Nafikiri walisema kwamba kumtwika ndoo kumtua nani ndoo mama mwanamke. Mama amefanikisha. Tunampongeza sana. Kwa kuwa ilikuwa ni changamoto hapa Mwanza, kuna maeneo, kulikuwa maeneo mengine hayana maji kabisa. Watu walikuwa wanasubiria maji usiku au wanafuata maji maeneo ya mbali na ziwa liko hapa. Mama akasema hapana, Lazima hii shida iishe. Mama amezindua mradi mkubwa ambao utanywesha wilaya zote mbili tatu nadhani, Nyamagana, Ilemela pamoja wilaya ya Magu, maeneo kama ya Kisini. Basi kazi zake anazozifanya ukiziona inatosha kabisa kumwamini mtu kwamba huyu ni mtu mzuri. Kwa hiyo niombe hiyo miaka 5 mingine inayokuja kwenye Oktoba, kura zote tumpe mama. Sisi viongozi wa dini tutaenda kumwombea, tutaenda kumshika mkono pale ambapo tutahitajika na kuhakikisha kwamba tunawaambia watu wachague viongozi walio bora. Miongoni mwao ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tunajua tutakuwa na wabunge, watu wachague pia viongozi ambao wako vizuri kwenye mambo ya ubunge, wasichague tu watu kwa miemko au kwa sababu ya rushwa ukajikuta mtu amekugusa kwa sababu amekupa kitu fulani. Tuchague viongozi ambao ni bora, ambao wataiendesha, wataitumikia taifa letu kwa miaka 5 inayokuja kwa amani. Sichague, tusiwasikilize watu ambao wanajaribu kugombanisha au kujaribu kuharibu taifa letu ambalo limesifika kwa muda mrefu kwamba ni taifa la amani.